MCL Digital.
Februari 6, 2020 ni kilele cha maadhimisho ya sheria nchini Tanzania ambapo Rais Daktari John Pombe Magufuli atakuwa mgeni rasmi. Maudhui ya maadhimisho haya yanaashiria kuanza rasmi kwa mwaka mpya wa shughuli za mahakama na huwa yanaambatana na kauli mbiu yenye maudhui mahususi ya kutoa elimu kwa umma juu ya shughuli za utoaji haki. Maudhui ya mwaka huu ni uwekezaji wa biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. MCL Digital imefanya mahojiano maalum na Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Daktari Rugemeleza Nshala ili kujua mambo kadha wa kadha kuhusu sheria na haki nchini.
Habari za muda huu mtazamaji wa MCL Digital. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali ambapo tunakutana na wadau wanaojihusisha na masuala mbalimbali na kupata ufafanuzi au maoni yao kuhusiana na mambo yanayoendelea kutokezea katika nchi yetu. Sasa utakuwa unafahamu au kama hufahamu, inabidi ufahamu kwamba katika kikao cha bunge kinachoendelea kwa sasa mjini Dodoma, serikali au bunge imepitisha marekebisho ya sheria mbalimbali, na moja kati ya sheria ambayo imefanyiwa marekebisho ni sheria ya uanzishwaji wa Chama cha Wanasheria Tanganyika au TLS. Sasa muswada uliopelekwa bungeni ambao ulikuwa umebeba mapendekezo kadhaa ambayo serikali inataka yafanyiwe kwenye sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika ulikuwa una mambo mengi, una na masuala mengi ambayo baadhi ya wadau wakiwemo wanasheria, mawakili na viongozi wengine wa asasi za kiraia waliulalamikia wakisema kwamba mapendekezo haya kama yatapita kama yalivyo yanaweza kuathiri kwa njia moja au nyingine uhuru na umoja wa chama chenyewe cha Wanasheria Tanganyika. Kufahamu hayo, kufahamu kuhusiana na muswada wenyewe au na sheria yenyewe na jinsi ambavyo unaweza kuathiri kwa njia moja au nyingine uhuru na umoja huo wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, gazeti la Mwananchi na Thecitizen kwa pamoja tulimtafuta rais na mwanasheria nguli nchini Tanzania Dr. Rugemeleza Nshala kwa ajili ya mazungumzo, kupata mazungumzo na yeye kuhusiana na mswada huu ambao tayari akienda kiusaini Mheshimiwa Rais John Magufuli unakuwa sheria kamili. Dr., karibu sana katika mazungumzo.
Asante sana.
Mimi naitwa Khalifa Saidi na niko na mwenzangu
Reginald Miruko.
Na kwanza kabisa Dr., nataka ufahamu kwa watu ambao pengine hawajafuatilia kwa karibu hili swala lenyewe. Ni mapendekezo gani haswa serikali iliyapeleka bungeni kubadilisha sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, na ni yapi yamepitishwa na yapi yalipingwa?
Asante. Kwa sehemu kubwa ni kwamba ule mswada namba 8 wa sheria, mabadiliko ya sheria mbalimbali wa mwaka 2019 mwisho wa siku umepitishwa na bunge wiki iliyopita. Mabadiliko makubwa ambayo yalikuwa yanalengwa pale yalikuwa yanahusiana kwanza na kutoa tafsiri ya neno mwanachama. Ni nani mwanachama wa Tanganyika, chama cha mawakili Tanganyika? Basi ni kwamba mwanachama yule ambaye amelipa ada zake zote zinazostahili, kwa maana hiyo hana tatizo lolote lile la malipo, na vile vile utekelezaji wake kwamba hana tatizo la kimaadili, kwa hiyo hajawahi kusimamishwa. Kingine ikawa ni kuanzisha kwa ofisi za kanda za chama chetu, ilichokuwa ni kitu kigeni kabisa ambacho sisi tulikuwa hatujakitaka, kwamba sasa kutakuwa na ofisi za kanda za chama. Kwa hiyo kwamba kutakuwa na kanda kama 7 hivi ambazo zitakuwa zimewekwa na sheria, na kwa hiyo kutakuwa na mkutano mkuu wa kanda alafu na mkutano mkuu wa chama. Sasa mkutano mkuu wa kanda unahudhuriwa na viongozi wale wa zile kanda za mikoa mbalimbali ambazo katika kama ni kanda ya Ziwa, maana yake wanachama na wale viongozi wa ile mikoa wanaweza kukusanyika pale. Alafu kutakuwa na mkutano mkuu wa chama utakuwa unahudhuriwa na viongozi wa baraza la utawala la chama chetu pamoja na viongozi wa mikoa na kanda. Sasa Mabadiliko haya yalikuwa na kinginecho ilikuwa ni kwamba ripoti zetu za ukaguzi zifanywe na nani? Ilikuwa wanapendekeza kwamba zifanywe na wakaguzi wa hesabu za fedha ambao wameidhinishwa katika orodha ambayo imeidhinishwa na waziri. Alafu na vile vile ripoti zetu za mkutano mkuu zipelekwe kwa waziri wa sheria. Sasa na kingine ikawa ni kuunda secretariat ambayo vile ikiwa na kuanzisha kwamba inaongozwa na mkurugenzi mtendaji ambaye yeye atakuwa na ukomo wake wa muda wa kufanya kazi, kwamba anapoajiriwa basi anajua na hakika kwamba kufanya kazi kwa miaka 5 na aweza akaondolewa kazini mpaka theluthi mbili ya wajumbe baraza la utawala wao wameridhia hicho kitu.
Kwenye mapendekezo haya Dokta, nataka kufahamu pia kwa niaba ya watazamaji wetu, ni vipi vipengele ambavyo nyinyi kama chama kwa mfano mna wasiwasi navyo kwa mfano?
Kipengele kikuu ambacho tuna wasiwasi nacho ni kule kusema kwamba mkutano mkuu ufanywe na viongozi wa kanda na baraza la utawala na viongozi wa mikoa. Sasa hii ni kwamba sasa wanachama kwa sehemu kubwa ni kwamba hawana haki ya kushiriki mkutano mkuu. Kitu ambacho hivi sasa wanachama wote Tanzania wana haki ya kushiriki mkutano mkuu. Na wanachama ni wao wanajigharimia wenyewe kushiriki katika mkutano mkuu. Chama hakibebi mzigo wowote kwao isipokuwa tu wale viongozi 9 wa chama ambao huwa wanasafirishwa kwenda kuhudhuria mkutano. Lakini sasa kutokana na mabadiliko haya, ukichukua viongozi wa mikoa, viongozi wa kanda na viongozi wa baraza la utawala pamoja na secretariat, utakuta kwamba utakuwa na watu kama 600 ambao chama kitalazimika kuwagharimia. Na kama ukichukua kwa hesabu za haraka haraka za kuchukua kama watu 600 wa kila mmoja tuseme kwamba anagharimu chama shilingi 500,000, unazungumzia kwamba hapo ni zaidi ya shilingi milioni 300 ambazo chama chenyewe itabidi sasa kitoe katika mfuko wake kugharimia wajumbe hawa wote waweze kukutana popote pale watakapokutana kuweza. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana kwa chama, wakati hivi sasa chama hakiingii gharama ya kufanya nini, ya kuwagharimia wanachama wake kuja kuhudhuria mkutano, isipokuwa ni wanachama wenyewe. Na kinginecho ni kuanzisha hii mikutano ya kanda. Sasa mikutano ya kanda inaongeza gharama nyingine, maana yake itabidi tuwe na uongozi tena mwingine wa nini, wa kanda, wafanyakazi wa kanda ambao vile vile itabidi chama kifanye nini, kiwagharimie na kuweza kuendesha shughuli zao. Sasa haya ni mambo ambayo makubwa yataleta, kama kuzungumzia swala la kukuza mfumo wa urasimu katika chama chetu, itakuwa ni kitu kikubwa sana, kwamba mzigo mkubwa hivi sasa, wakati hoja ni kwamba wanapunguza gharama za kuendesha mkutano mkuu, kumbe chama hiki sasa kina nini, kinatwikwa mzigo mkubwa wa kuweza kuongoza, kujiongoza na kufanya mkutano wake mkuu. Yes.
Hamkushirikishwa?
Ni kwamba kwa sehemu kubwa tulishirikishwa katika mchakato wa kwanza wa kutaka mabadiliko ya kuondoa mkutano wa nusu mwaka. Ilikuwa ni hoja yetu kama mkutano wa nusu mwaka uondolewe, na ilikuwa ni ombi la mkutano mkuu. Halafu ikawa ni kwamba namna ya kuweza kuhakikisha kwamba hesabu zetu, ripoti zetu za ukaguzi au sio ukaguzi wa chama chetu ufanyike ndani ya miezi 6 tokea mwisho wa mwaka wa hesabu zetu ambao ni tarehe 31 Desemba. Sasa kwa sababu ile sheria ilivyokuwa inasema, ilikuwa inasema mpaka tarehe mwezi wa pili lazima tuwe tumeshakamilisha, ambacho kitu ni kigumu sana kuweza kukamilisha hesabu za chama na ukaguzi ndani ya mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo inaonekana kwamba tutakuwa tunakiuka sheria kila siku. Kwa hiyo maoni ambayo tumeshirikishwa. Lakini sasa haya mengine yamekuja sio kwetu sisi. Na kingine ikawa ni kufanya sasa kwamba kwa hiyo wanachama wasishiriki mkutano mkuu, hiyo wameondolewa moja kwa moja. Kingine ikawa ni swala la ukomo wa muda wa uongozi. Mkutano mnamo mwezi wa 4 mwaka jana mjini Arusha, mkutano mkuu wa chama chetu ulipitisha azimio kwamba ni vema muhula wa kiongozi wa chama, yani kuanzia rais na baraza lake la utawala, uongezwe kutoka mwaka mmoja mpaka miaka 3. Sasa na azimio hilo likarudia tena katika mkutano mkuu wa nusu mwaka tena uliofanyika Arusha mwezi Septemba 2019. Kwa hiyo ilikuwa mapendekezo yetu kwamba jamani, ili kuweza kuwa na uongozi ambao ni unadumu, unaweza kutekeleza ajenda yake na kufanya taasisi yetu kuwa taasisi imara, lazima uongozi wake usio ukawa ule wa kubadilika badilika mara kwa mara. Kwa sababu kama sasa unavyoona kila mwaka tunachagua kiongozi. Sasa ghafla wanasema sisi tukasema mkutano mkuu umesema hivyo. Tukapeleka mapendekezo yetu kwamba jamaa, huu muhula uongezwe. Sasa kilichokuja ni nini? Nasema hapana. Badala ya kuongeza sasa tunafanya nini? Tunawekea ukomo. Sio mwaka mmoja, utakuwa mwaka mmoja, na anaweza huyo rais anaweza kugombea tena mara moja nyingine. Kwa hiyo maana yake miaka 2 ndio mwisho. Wakati ukumbuke mpango mkakati wa chama chetu ni wa miaka 5.
Uongozi unaokuja ugeni kila utakuwa una ugeni au ufahamu ule mpango mkakati. Kwa hiyo zile ajenda ambazo hakuna maendelezo.
Kuna mwendelezo.
Kwa mwisho si kwamba ni ajenda ya kudhoofisha chama chetu. Ndio.
Nadhani huko tutakuja pia. Kuna hili swala ambalo kwa kiasi fulani limewasikitisha wadau wengi kwamba ripoti zenu za uhakiki wa masuala ya kifedha muzikabidhi kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya sheria na katiba.
Sawa.
Nataka tu ufafanue ni kwa kiasi gani hii ni inawatia wasiwasi.
Sisi kwa sababu sisi chama chetu kinaendeshwa kwa michango ya wanachama, si kwa mchango wa serikali. Kwa mujibu wa sheria kama ilivyo hivi sasa, zile ada ambazo tunazilipa sisi mahakamani za shilingi 100,000 mpaka 140,000, hizo zinatakiwa zifanye nini? Ziletwe kwenye chama chetu. Tokea mwaka 61 sheria ilipotungwa, serikali ile kuleta hata ndururu kwa chama chetu. Wanachama ndio ambao wamekuwa wanaendelea. Ndio serikali imekuwa ikichukua kila mwaka inachukua pesa za mawakili, haizirudishi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya pesa zile ambazo tunazilipa hivi sasa kwa wanachama kama wanachama 6,000 ambao wanalipa 6,000 mara tuseme hata ukienda kwa mara 100,000 unazungumzia kama shilingi milioni 600 kila mwaka. Hizo haziji kwenye chama chetu. Sawa. Lakini sisi wanachama tumekuwa tunalipa tena kwenye chama chetu wenyewe tukiendeshe. Kwa hiyo sasa ripoti zetu za ukaguzi, kama una nia kujua ni kitu gani kinaendelea, kwanza tuna baraza la utawala, tuna mkutano mkuu ambacho ni chombo kikubwa. Wanachama wetu, kuna bahati nzuri, tuna bahati moja. Sisi fani ya sheria vile vile inajumuisha fani mbalimbali. Tuna madaktari, tuna waandishi, tuna wakaguzi, tuna wahasibu na watu wa kada mbalimbali. Kwa hiyo sisi sasa hizi tuna uwezo mkubwa sana wa kusoma kupitia vitabu vyetu vya nani? Vya ukaguzi. Na ndio maana tumeunda kamati ya fedha na ukaguzi wa fedha zetu ambayo yote kwa sehemu kubwa inaongozwa na wahasibu. Wanasheria ambao ni wanachama wetu ambao ni wahasibu. Hata mwazini wetu wa heshima ni mtu ambaye ni mwazini na mtaalamu wa mambo ya kodi. Sasa mwisho wa siku unakuja kwamba hizo ripoti tunaambiwa tuzipeleke kwa nani? Kwa waziri wa sheria. Waziri wa sheria anahusikaje na masuala ya fedha zetu? Au kama unataka kujua ni kwamba pengine tungetakiwa kwamba hizo ripoti zetu za ukaguzi ziwekwe kwenye nini? Kwenye mtandao. Tungekuwa ni vizuri au wanachama wote wasifahamu. Haina shida. Lakini tukasema basi pengine ungesema hata tuziende hata kwa waziri ziende kwa mkubwa wetu ama mkubwa wa muhimili wa sheria. Ni nani? Ni jaji mkuu. Sio waziri wa nani. Sisi ni chama ambacho hakiko chini ya serikali. Sisi ni chama ambacho kiko kimejiegemeza katika muhimili mkuu wa nini? Wa haki ambao ni mahakama.
Hapo hapo Dokta, wewe ni mwanasheria na nadhani wanasheria wanaweza kuelezea vizuri hili jambo.
Sasa.
Sheria inapotungwa au marekebisho ya sheria fulani yanapofanyika, lazima kuna kuwepo na motisha kwamba kuna jambo fulani kwa mfano limejitokeza katika jamii na pengine kwenye sheria zetu saizi haliwi addressed au sheria zipo kimya kwenye hilo jambo.
Sasa. Sasa.
Katika muktadha huo unaona kuna motisha gani labda kwa mfano iliyopelekea kupelekewa mabadiliko
Kwa kweli kwa upande mmoja, maana mtu unatakiwa kuwa kusema kuweka mambo sawa. Sisi tuliomba serikali ifanye marekebisho ya sheria yetu au tulipeleka mapendekezo yetu kuhusiana na masuala ya muda, kuhusiana na muda wa uongozi, suala la kufuta mkutano mkuu wa nusu mwaka, vile vile kuhakikisha kwamba ripoti zetu, ukaguzi wetu unafanyika ndani ya kipindi kirefu zaidi.
muda wa uongozi?
Sawa sawa. Haya mengine of course kulikuwa na hoja vile vile ya kuunda sekretarieti yetu kuimarisha, sawa sawa. Lakini mwisho wa siku katika maoni ya kamati tukasema hapana, ili la sekretarieti, viongozi wa sekretarieti ya chama chetu waajiriwe na baraza la nini la utawala, na kwa hiyo ukomo wake na nini uamuliwe na nini na mkataba ambao huyu mtu anasaini na baraza la nani la utawala. Sivyo ambavyo imechukuliwa, wameamua kuweka ukomo huo kule. Kwa hiyo ni kwamba sisi chama chetu mkurugenzi mtendaji ataendelea kukaa pale kwa muda wa miaka 5, aweza kaondolewa kwa namna inavyo, yani kwamba sio masuala tena ya ajira. Lakini kingine sasa ni kwamba kumeonekana kwamba pengine chama chetu kwa kuwa wanasheria ni watu ambao wanajisimamia, ni watu ambao wanafahamu sheria. Unapotunga sheria Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kujua kwamba atafahamu unakusudia nini au umekosea wapi au una nia gani mbaya, si ndio? Ni mwanasheria. Ndio maana kuna mfano ambao pengine watawala hawauelewi. King Henry yule wa nane alipotaka kutunga sheria zake zile za kukandamiza sana kule Uingereza, imerekodiwa kwenye vitabu. Hata kwenye Shakespeare anasema jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulifanye ili tuondoe upinzani wote katika nchi yetu ni kuwaua wanasheria wote.
Wewe unafananisha huu uamuzi na kuwa wanasheria.
Yani, kwa hiyo sasa ni kwamba hapa mwisho wa siku ni kwamba tuwanyamazishe wanasheria wote. Hiyo ni kwamba yani anachoweza kusema tu ni vyema ikaingia kwenye rekodi. Huwezi kunyamazisha wanasheria. Huwezi ukawafanya wanasheria wafanye nini? Wakubali kitu ambacho katiba inakataa. Ukumbuke hii ni nchi ambayo ina haki na wajibu wa binadamu katika katiba. Kuna vipengele hivyo mwanasheria anavisimamia. Vile vile tunafahamu kwamba hii nchi yetu ni nchi ya nini? Ya jamhuri. Maana yake ni kwamba kila mtu katika nchi yetu, kuanzia raia wa kawaida mpaka rais, wako chini ya sheria. Lakini kuna wengine sasa ambao wanaamini kwamba ni mambo ya ajabu haya, kwamba mtu anaamini kwamba yeye anaweza kuwa juu ya sheria au anaweza akatoa tamko likakiuka nini katiba, na watu wakafanya nini? Wakanyamaza. Mwanasheria katu kamwe. Yaani ni kutaka kupingana na nini? Na historia, au kupingana na nini? Na ukweli kwamba maji mwisho wa siku huishia wapi? Baharini. Sawa sawa. Ukweli ambao hautabadilika. Ni tuwepo au tusiwepo, kwamba kutakuwa jua litawaka na litakuchwa. Uwezo ukabadilisha jua lisifanye nini? Lisichwe. Au lisiwa nini? Lisiwake. Kuna litakucha na litakuchwa. Sasa ukweli ni kwamba mwanasheria anafahamu sheria. Uwezi ukatumia mbinu za kutaka nini kumtia munda kufanya nini anyamaze. Unaweza ukatisha wachache au hata wengi wao, lakini sio wote.
Lakini dokta, nataka kufahamu kabla mwenzangu hajakuuliza hapo. Watu wanaweza wakajiuliza kwa mfano, TLS mlichukua hatua gani kama ipo yoyote kuhakikisha kwamba mapendekezo haya hayapitishwi na bunge? I mean,
Tulifanya kazi kubwa sana. Tena ni kazi ambayo tuliamini kwamba ni vema tusiwe watu wa kwenda tu au pengine kutoa matamko au nini. Tukasema hapana, wanachama wetu wote nchi nzima washirikishwe. Ndio maana mikutano mikuu ya kanda, sorry, ya ofisi za mikoa ikaitishwa ule mwezi wa 12 wote. Maoni ya ile mikutano mikuu yakaletwa kwenye kamati yetu ya sheria na vile na baraza la utawala. Tukafanya nini? Tukayapitia. Baada ya kuyapitia maoni hayo na kuyaweka pamoja, tukaenda Dodoma. Sisi tumefanya nini? Tumetoa maoni yetu mbele ya kamati ya bunge ya katiba na sheria. Tumetoa maoni yetu. Tuliweza kuwaona, tukawaona wabunge mbalimbali. Tumewaona na kuwapatia nini maoni yetu. Kwamba jamani, mnachotaka kufanya sicho. Angalieni. Lakini mwisho wa siku wanaotunga sheria ni wao.
Nyinyi wakati mnapeleka maoni yenu kwenye kamati ya katiba, tunafahamu kuna sheria nyingi tu zenye utata utata zimepitishwa na wadau walienda kutoa maoni yao kwenye kamati ya katiba na sheria. Nyinyi mlipokwenda kupeleka haya maoni, ni nini kiliwashajihisha kwamba maoni yenu yanaweza kasikilizwa?
Swala ni kwamba uwezi ukasema mtu ukaanza kulalamika hujamkutana na mtu ambaye anahusika. Tumefuata taratibu. Taratibu zinasemaje? Toa maoni yako, uanze kuwashawishi watu. Sasa ile mwisho wa siku unapokuja kutoa nani kusema kwamba hawajafanya kile, unakuwa na sababu nzuri. Uwezi ukasema mtu amekataa maoni yangu wakati hujamwambia. Sisi kwanza tulikuwa tukwenda kuambia kamati ya bunge tukawaeleza.
Sasa sheria ishapita, mnafanyaje?
Aha. Sasa ndio matokeo yake tunaangalia. Kwa hiyo wiki hii tuna kikao cha baraza la utawala la chama chetu.
Siku gani?
Sasa hiyo ni wiki hii, hiyo chama kwamba wiki hii tunakutana. Tunaweza tunaamua nini tunafanya, kutafakari nini matokeo mazima ya nini ya sheria hiyo, na baada ya hapo tuweze kuambia wadau wetu wakubwa, wanachama wetu kwamba ni kitu gani tunafanya. Lakini tunaendelea kusisitiza kwamba wanasheria wana haki ya kukutana, wana haki ya kuweza kuwachagua moja kwa moja viongozi wao na kuweza kuwajibisha. Nadhani itakuwa ni msingi mzuri kabisa wa kikatiba kuweza kuizingatia ile ibara ya 21 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukumbuke hawa wanasheria hivi sasa kuna wengine ambao wanalipa kwa mwaka ili aweze kuuisha leseni yake bila kuweka ada za Za TRA na watu wa halmashauri za wilaya zile za mikoa za kupata leseni za uwakili, leseni za biashara, mwingine analipa 700,000. Huyu mtu ambaye analipa 700,000 unamwambia asiwe na kauli kwa viongozi wa chama chake, asiwe na sauti katika chama chake. Tunasema kwa kuwa hiki ni chama cha kitaaluma, ni vema kwamba kwa hivi sasa wanachama wawe na jukumu la kuweza kuwawajibisha au kuwachagua viongozi wao, kusema kwa viongozi wao, wasiwe na watu wa kusema kwamba wanawasemea, kwamba utasema kwa kupitia watu fulani kama wabunge wako. Hapana, hatujafika huko. Siku tukifika huko, basi hivyo vizazi vinavyokuja ndivyo ambavyo vitaamua, lakini hivi sasa ni kwamba hatujafika huko.
Pamoja na hayo yote, sheria ikishapita na rais akasaini inaanza kutumika.
Sawa sawa sawa.
Unaitazamaje TLS? Itaendelea kuwa ile ile au itakuwa ni TLS?
TLS bwana, ni kwamba sisi tunaamini kwamba wanachama wetu wanafahamu haki zao. Wanachama wetu ni watu ambao hawako tayari kupigwa kabari. Watasoma sheria, watafahamu wapi pa kutokea na kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya kazi zao. Wanachama wetu ni wanachama makini, tuna imani nao, wanajiamini, na ni kwamba kwa kweli mazingira kama haya wakati mwingine yanaweza kuwafanya wakaibuka wengine zaidi, lakini tunaamini kwamba mwisho wa siku uwezo wa utulivu na utatawala, lakini wataendelea kusonga mbele kupigania haki za taasisi yao. Lakini kama ikionekana kwamba basi haifai, kama kuna watu wanafikiri haifai, wajaribu kutawala nchi hii bila kuwa na mawakili ambao wako sehemu moja.
Dokta, mimi nataka tuangalie picha kubwa kidogo. Kwa sababu tukijaribu kuangalia suala la sheria ya mabadiliko au mabadiliko katika sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, yani si jambo ambalo lipo peke yake, yani isolated kwa Kiingereza naweza nikasema. Tumeona sheria ikipitishwa ya vyombo vya habari, ya NGO na Civil Society Organization. Tumeona sheria tofauti tofauti, sheria ya takwimu ambayo kwa njia moja au nyingine, kwa mujibu wa wadau wamelalamikia kwamba zinaenda kuminya kwa mfano uhuru wa watu wa kujieleza na kutumia freedom zao, uhuru wao. Labda wewe picha yako kubwa, labda ukijaribu kuangalia haya mabadiliko katika sheria ya TLS na mabadiliko mengine kwenye sheria nyingine, utathmini yako ni ipi? Unaona nini labda?
Nadhani ni kama ni zidi wa ndo maji yanavyokuwa yanatoka kwenye bomba au udongo unavyokuwa unamomonyoka, ni namna ya kumomonyoa haki zile za kiraia ambazo zimehakikishwa na katiba ya nchi yetu. Sasa swala ni kwamba haya sio masuala ya kufumbia macho. Nacho ni maana nikazungumzia mara ya kwanza, hii ni nchi ya jamhuri, maana yake nchi ya watu, si nchi ya mtu. Naomba nirudie, Tanzania, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, wala si wa, si ndio? Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni nchi ambayo ni nchi ya watu, si nchi ya mtu. Kunaweza kutokea kundi la watu fulani wakaamini ni nchi ya mtu, lakini sivyo, sio hivyo. Nchi yetu inaongozwa na katiba na sheria. Sasa ni kwamba na ina mimiri yake, ina msingi yake kwamba hakuna sheria ambayo inatakiwa kutungwa ambayo inakiuka haki za msingi za wanadamu na za binadamu katika nchi yetu. Sasa kumekuwa na mtindo wa kutaka kubana watu, kuwanyamazisha watu, kutunga sheria za kubana watu, kufanya nini, kuwapa, na wengine kujitumua, kujipatia madaraka makubwa. Wengine wanaamini kwamba ni miungu watu. Sivyo?
Hiyo kwa kiasi fulani inakutisha, kwa mfano kama mwanasheria ambaye una
Ni sikutegemea kuyaona haya mambo wakati huu. Nilidhani tumetoka huko. Tumedhani tumetoka huko. Tumekuwa nchi ya vyama vingi, tumekuwa nchi ambayo ina kanuni za haki za wanadamu na wajibu wao katika katiba. Mahakama zetu zinatakiwa zifanye nini? Zisimame imara. Narudia, mahakama zetu zinatakiwa kusimama imara. Lakini kama unakuwa na una majaji, si ndio? Watu pengine wanaogopa, wakati kwa kweli katiba ya nchi yetu inatoa kinga ya kutosha kwa majaji wetu. Jaji hatakiwi kupokea amri ya kutoka kwa rais Au kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Hakimu vivyo hivyo. Ni swala kwamba jaji je, anaamini katika kiapo chake au anapigiwa simu baadaye? Isije kama mambo ya Idi Amin yale, anapigiwa kina Kiwanuka. Unafahamu ile? Kiwanuka alikufa, jaji mkuu wa Uganda. Aliuawa alipokataa kutii amri ya nani? Ya rais. Siamini kwamba katika nchi yetu tunaweza kufikia hatua kwamba jaji wetu akapigiwa simu, iwe na rais, iwe na waziri, iwe na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Na kama inatokea hivyo, jaji yule anatakiwa atueleze, au huyo kiongozi anapoteza sifa ya kuwa nani? Kiongozi wa nchi yetu. Jaji wetu, mahakimu wetu wanatakiwa kuwa huru, ambao wanafanya kazi zao. Sasa haya mazingira haya ambayo natokea matamko pengine tusitekeleze amri za mahakama, usubiri kwanza, mimi nimeamua, mimi mkubwa. Hapana, hapana.
Dokta,
Na unayaongea haya katika kipindi ambacho tunaadhimisha wiki ya sheria, na bila shaka umealikwa.
Sawa sawa. Sawa.
Mnafikiria kutumia nafasi hiyo ya sherehe za wiki ya sheria kueleza?
Siwezi kusema ni hotuba yangu haitakiwi kusemwa kabla ya wakati wake. Siku ile hotuba itafanya nini? Itasemwa. Ni vyema nisije nikaua ujumbe wangu wa tarehe hiyo.
Lakini okay, ukiacha hiyo kwa ujumla, unautazamaje uhuru wa mahakama kwa sasa?
Oh. Yes. Uhuru wa mahakama, kikatiba uhuru wa mahakama upo. Sasa kimatendo tunaweza kupata dalili za wasiwasi. Kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba huenda uhuru huo ni wa kuanza kufikirika.
Kama
Kama inatolewa amri kwamba amri ya mahakama isitekelezwe, au siku hizi mkuu wa wilaya au uwezo kutekeleza hukumu ya mahakama mpaka upite kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya aandike tamko kwamba kwa afisa tawala, afisa tawala ndio, au upeleke tena amri kwa polisi ndio akatekeleze. Sasa maana ya mahakama ni nini? Chombo cha kutoa haki ni nani? Ni mahakama. Mahakama ikisema fulani kashinda kesi, ndivyo tunavyofanya nini, tunavyofuata. Kama mtu hajaridhika na hukumu ya mahakama, kuna nafasi, kuna ukata rufaa.
Dokta, umezungumzia mambo mengi, kwanza kusikitishwa na kutokutegemea haya yanayotokezea yatokezee sasa, na umezungumzia kuhusiana na kile tunachoweza kusema kwamba ni ubinywaji wa haki za kiraia za watu kutumia uhuru wao na vitu kama hivyo. Na ukiangalia kwa karibu unakuta ni kama vile watu wanalalamika, wanasema kwamba hiki hakiendi sawa, kwa nini sheria hii inapitwa, kama vile kuna watu hawajui nini cha kufanya. Nataka utumie nafasi hii hapa kuzungumza kama rais wa TLS kwa mfano na mwanasheria pia. Unadhani ni nafasi ipi ya kila Mtanzania kwa mfano kuhakikisha kwamba tunaweza kusonga mbele ambako ni kuzuri na wala haturudi nyuma kama ulivyosema?
Nadhani ni kitu kizuri. Ibara ya 26(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kila mtu aiheshimu sheria na katiba ya nchi yetu. Ibara ya 26(2) inamtaka kila raia atumie nafasi yake au ana wajibu wa kuhakikisha kwamba katiba na sheria za nchi yetu zinafanya nini? Zinaheshimiwa na kila mtu. Ndivyo maana watu wanaweza kwenda mahakamani kupinga ukatiba wa sheria yoyote ile ambayo mtu anahisi kwamba sivyo hivyo. Lakini kuna fursa ya kulalamikia viongozi kwamba haki zao zimeminywa, kutoa maoni kwenye vyombo vya habari, kutoa maoni kwenye kamati za bunge, kutoa maoni kwa taasisi mbalimbali za nini, za haki za binadamu ambazo kulalamikia ukiukaji. Swala tu ni kwamba ni jukumu la kila mwananchi kutetea katiba ya nchi yetu, si la mtu mmoja. Sisi mawakili tuna uelewa wa sheria, lakini si mawakili si ambao tunakwenda mahakamani, si mawakili tunawakilisha watu mahakamani. Sawa sawa. Kwa hiyo wananchi sasa ndio wanatakiwa wafahamu. Ndio maana ile elimu ya uraia ni kitu cha msingi sana kwa kila mwananchi. Lakini na mwananchi ambaye anatakiwa kufahamu nchi yetu ni nchi ya watu, maana yake jamhuri. Ndio maana neno la Kiarabu watu wanakuwa waelewi, au kwa wazungu wanasema nini? Republic. Kwa Kiingereza ni republic. Kwa Ugiriki wanasema democrat. C'est democracy. Ukiwa ni maana nchi ya utawala wa watu, si utawala wa mtu. Nchi zenye utawala wa mtu ni nchi za kifalme. Ambapo anachosema mfalme ni sheria. Si katika nchi ya jamhuri. Jamhuri ni kwamba lazima utakuwa na bunge, bunge litapitia, mahakama ina uwezo wa kutengua hicho ambacho kama sheria inakiuka haki, ina uwezo huo.
Na ili tukae katika nchi yetu kwa amani na kwa upendo na kwa kuweza kushamiri na kuheshimiana na kulinda utu wa kila mtu, ni lazima tukubali kutawaliwa na sheria. Sheria zetu ziwe sheria za haki, sio sheria, kwa sababu hata makaburu walikuwa na sheria, ulikuwa utawala sheria ulikuwepo, si ndio? Lakini zilikuwa sheria za kutweza watu, za kunyanyasa watu, za kuua watu. Hatuwezi. Kwa hiyo tunataka hata sheria zetu, hata bunge wetu wanapokuwa tunatunga sheria, mtu ajiulize, hii ni sheria ya haki? Na je, mwisho wa siku nitakapoweza kumuona muumbaji wangu, nitaweza kumwambia muumbaji, nilitunga sheria ambayo ni ya haki? Nilitunga kwa sheria ambayo ni haki, au nilitunga sheria kumkomoa mtu, kumdhalilisha mtu, kumtweza mtu, na matokeo yake kusababisha mauaji ya watu wengi? Kuna namna nyingi, nyingi za kuua watu. Unafanya matendo mengine yanasababisha kwamba familia zinaparaganyika, watu wanafanya nini, wanapoteza ajira zao kwa sababu ya kuwakomoa. Kumbe unakuwa umeua watu. Unafikiri kwamba mpaka ufanye nini, mkabe tu au mpige risasi? Sivyo hivyo.
Sawa sawa.
Asante.
Na hivi karibuni ilikuwepo mchakato wa kuanzisha electronic stamping kama mihuri ya elektroniki, na ilishafika hatua ya tenda.
Sawa sawa.
Ile ilikuwa na lengo gani na imefikia hatua gani?
Kumetokea tatizo la kuwa na vishoka. Watu saizi wakiona tu ule muhuri wako umeandikwa Rugemeleza Nshala Advocates, si ndio, Notary Public and Commissioner for Oath, si ndio? Mtu anaenda anachonga muhuri kama huo. Sasa ni swala kwamba wadau bahati mbaya hata kwa upande wa wanasheria wenzetu wengine hawajalielewa. Ili tuondoe vishoka, ni lazima tuwe na mfumo madhubuti wa utoaji mihuri ya uwakili, mihuri ya makamishna wa viapo. Ni kitu cha msingi sana. Sasa mchakato tulitangaza, kwa hiyo sasa unaendelea. Kwa hivyo watu ambao wana utaalamu mzuri wa kutengeneza hiyo mihuri ili isiweze kugushiwa, mihuri ambayo itakuwa inapotoka ni kwamba haiwezi mtu akagushi na kuleta heshima. Hatuwezi tena kuruhusu kwamba kila mtu barabarani pale anatengeneza muhuri wa mawakili. Kumekuwa na uongo mwingi sana. Na hii inatufanya mawakili, kitu cha hatari kwamba saa hizi mawakili wengi unakuta kwamba wengine wanashtakiwa kwa makosa ya nini? Ya uhujumu uchumi au ya utakatishaji fedha, si ndio? Au ya kugushi, kwa sababu kumbe wala wakili hajahusika. Ni kwamba muhuri wake mtu ameenda ameuiga, ameufanya nini? Ameutengeneza, na kuna wakili fulani anaitwa pengine na jina langu huko, anafanya nini? Anagonga hiyo mihuri. Mwisho wa siku polisi au mtu akishikwa, aligonga muhuri nani? Ni wakili. Kumbe sio yeye. Tunataka tuondoe kwamba tuweke mfumo mzuri kabisa ambao utatusababisha kwamba kuwe na uhakika na ulinde ule ukamilifu na heshima ya kazi ya makamishna wa viapo na waidhinishaji au wathibitishaji wa nyaraka mbalimbali. Lazima hicho ni kitu cha msingi sana. Ni swala ni kwamba wengine wanaona kwamba itaongezea gharama, lakini tunafikiri kwamba kuna wakati mwingine sawa utaumia kidogo kwa gharama, lakini utalinda heshima ya kazi yako na kuondoa vishoka wengi sana ambao wanavamia taaluma yetu. Watu wamesoma zaidi ya miaka 20 na mingapi kabla hajawa wakili. Wewe unaenda tu kwa kuwa na utaalamu wa kugushi kwa siku moja unakuwa wakili wa mtaani. Haiwezekani.
Na kulikuwepo na mchakato vile vile wa kupanua shughuli za uwakili kwenda mpaka kwenye mahakama za mwanzo, na ulikuwa linaendelea.
Sasa yeah.
Sijui nyinyi kama TLS mnajiandaje kupata mawakili wa kutosha?
Mawakili wapo wa kutosha. Mawakili wapo, sio kwamba wamekamilika, nchi yetu bado inahitaji wengi, lakini wapo wengi kiasi kwamba tuna kweli kabisa, kwa sababu saizi mahakama za mwanzo zinasimamiwa na kuendeshwa na mahakimu ambao ni mahakimu wa kazi ambao tayari wana degree ya sheria. Kwa ile hoja kusema kwamba pale hakuna mahakimu hawana degree ya sheria au nini, hiyo hoja ni mufilisi. Kwa hiyo tunapigania kwamba mawakili wetu waweze kufanya kazi katika mahakama za mwanzo, na kwa sababu asilimia kama 70 ya watu wanaofungwa katika nchi yetu wanafungwa na mahakama za mwanzo. Kwa hiyo tukiwa na watu wetu kule itasaidia pengine wale ambao wanafungwa wengine kwa kukiuka taratibu waweze kupata uwakilishi wa mawakili kule katika hizo mahakama za mwanzo. Nadhani ni kitu ambacho tunaendelea kukipigania.
Na ina maana kwamba tatizo ni katika maamuzi au kinachokwamisha nini?
Sasa ndio watu wengi kama unakuta ni mahakama, mtu wa kawaida kule ambaye amekushtaki, kwa sababu kumbuka zile mahakama za mwanzo ni mtu anaweza kushtaki akaendesha kesi dhidi yako, sio lazima awe polisi au nani, lakini anakutuhumu kwa kesi ya nini, ya jinai. Sawa sawa, ujue hata namna ya kujitetea. Unafika pale, wewe ndio fulani na fulani, ndio ulitenda kosa hili na nini, ndio kumbe mtu alikuwa anataka kusema hapana, sikutenda hilo kosa, mimi nakubali jina langu ndio fulani, lakini kosa sifanye nini, sisikiri kosa. Mtu anafungwa, lakini akiwa na wakili Atapitishwa katika mchakato, unakiri nini, unakataa nini? Sawa sawa. Je, alifungua mashtaka akayafungua kipengele chenyewe hicho ambacho unataka kufunga nacho, uone sicho. Sawa sawa. Kosa gani unashtakiwa? Kwa hiyo ni hivyo. Kumbe pengine mnasema watu kumbe walikuwa wanapigana. Huyo amesema kwamba alinipiga. Lakini tulikuwa tunapigana. Si ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima mtu aweze kuelewa. Na ndio maana hata wakati mwingine mtu anasikia ameshtakiwa kesi ya mauaji. Sasa mbona jamaa alishtakiwa kesi ya mauaji? Kumbe watu walikuwa wanapigana, mtu mmoja akafa pale. Hakuwa na nia ya kuua. Alikuwa anafanya nini? Anajilinda. Katika kujilinda akafanya nini? Mtu akauawa. Ndio maana inakuwa ni kesi ya nini? Inakuwa ni shtaka, mwisho wa siku anakutwa na pengine hatia ya kuua bila kukusudia. Haya mambo inataka uweze kupata hiyo kutoka na watu ambao ni wataalamu wa sheria waweze kukusaidia.
Dr. Rugemeleza Nshala, asante sana kwa nafasi yangu, labda pengine mwenzangu kama ana la kuongezea.
Nakushukuru.
Hapana, inatosha.
Asante, asante.
Baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana kwa nafasi yako na tunakutakia kila laheri.
Asante. Asante, nakushukuru sana. Asante. Amina.
Mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapo ndio tumefikia mwisho wa dakika zetu hizi kadhaa na rais wa TLS Dr. Rugemeleza Nshala, ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na kile kilichotokezea kufuatia kupitishwa kwa mabadiliko kwenye sheria ya TLS ambayo wadau na TLS wenyewe kama ulivyowasikia wanalalamikia au wanazungumza kwamba inaenda kuifanya TLS kuwa kitu tofauti na ambapo uhuru wake na umoja wake kwa njia moja nyingine unaathirika. Mimi ni Khalifa Saidi, nilikuwa na mwenzangu mpaka muda mwingine, bye bye.
Reginald Miruko.
Asante.
Dr. asante sana.
Asante, haya.
Nakushukuru sana.
Haya, amina.
Subscribe MCL Digital.